Alichokishinda Pantev kukifanya, manake bado hakijafanikishwa kufanyika na Matola.
Yaani kosa la Pantev hakupata faida ya kadi nyekundu. Ndio kosa ambalo linaweza kuonekana. Yaani hapo ndo alibugi. Yaani hapo ndo alibugi yeye kwamba yeye kadi nyekundu ile hazikupatikana kwake.
Sasa hii ina tafsiri gani sasa, kwa sababu anakwenda kucheza na Azam siku ya Jumapili?
Lakini hapa utaanza kuziona. Mimi kwa nikwambie ukweli. Yaani leo hii anaanza kutengeneza mazingira Matola, aonekane ni kocha bora, inaonekana Pantev alikuwa sio kocha. Huu ni utaratibu wa Kitanzania ambao tuko nao wa kushika akili za watu, na leo unapeka. Ndio maana ukiangalia sasa kuna msemo wa before and after, a few moments later, huyo mmoja anaongea hiki, tushazoea. Ni kitu ambacho ni cha ovyo, lakini tunakifurahia kwa sababu watu wale wale, sawa, leo wanaongea matamshi haya, kesho wanaongea mengine, kutokana na adhira ambayo inasikiliza na wenyewe wameamua kwenda. Shida ya Simba ipo katika maeneo makubwa matatu.
Yapi?
Eneo la kwanza ni eneo la management. Hawafanyi sajili ambazo zinaakisi na malengo na matamanio ya watu wengi wanayoyataka. Huo ni ukweli ambao watu hawataki kuuzungumza. Unafahamu? Leo hii huwezi ukaanza kuwalaumu Simba kufungwa na Petro, anafungwa sijui na Stade Malien, unawalaumu sijui kocha, wakati kweli tuongee serious, yani unakwenda kwenye michuano ya kimataifa ya klabu bingwa hatua ya makundi, unakwenda kumtegemea Wilson Nangu, unakwenda kumtegemea Yakubu, unakwenda kumtegemea Mligo, unakwenda kumtegemea sijui Kagoma, nani? Sio kweli.